Inna ruha alqudusi nafatha fi rawi, anasema Mtume, kwa hakika Jibrili aliniletea ufunuo mimi katika nafsi yangu, kwenye moyo wangu akanifunulia ya kwamba anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha, kwamba hakuna mtu yoyote, nafsi yoyote itakayokufa mpaka umri uliopangwa utimie, umri uliopangwa ukamilike. Hafi mtu kwa mpango wa mtu mwingine. Watastawiba rizqaha, na mpaka riziki yake aikamilishe yote, aipate. Mtu hafi mpaka aimalize. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab, basi mcheni Allah, tafuteni riziki zenu vizuri. Wala yahmilanna ahadakum istibtau rizqi an yatlubahu bimasiyati llah, wala kusimpelekee mmoja wenu kuiona riziki yake imechelewa akafikiria mbona imechelewa, akaitafuta riziki ile kwa kumwasi Allah. Msifanye hivyo. Hivyo Allah akiwafungulia waja katika rehma zake hakuna wa kuweza kuzuia, na akikutakia kheri Allah subhanahu wa ta'ala hakuna wa kuweza kuzuia fadhila hizo. Ikiwa hivyo ndivyo, kwa nini tunababaika? Jambo gani linatupeleka tubabaike wakati riziki hakuzishika mtu? Riziki yako ameikamata Allah. Kwa nini tunababaika, tunachukiana? Nafsi zinapata chuki za bure na husda, kuwekeana mifundo. Tunawajibika tumwamini Allah, imani ya mkato isiyokuwa na mashaka. Tumwamini kwamba Allah huwa Razzaq, yeye ndiye mtoa riziki, hazikusimamiwa na mtu, na tuamini kwamba Allah alikwisha andika riziki zetu kabla hatujazaliwa. Imani hiyo lazima tuwe nayo, na pia tunawajibika kuamini ya kwamba hatokufa mmoja wetu mpaka aimalize riziki yake aliyoandikiwa. Inna Allaha huwa Razzaq dhul quwwati lmatin, hakika Allah ndiye mtoa riziki, mtoa riziki ni yeye. Tunachokikosa ni nini mpaka tukababaika, mpaka tukawa na husda? Tumepoteza nini katika maisha yetu hatujakifahamu mpaka tukachukiana? Tumekosa kitu gani mpaka tukachanganya halali na haramu? Kitu gani jamani tumekikosa mpaka mtu ukose usingizi? Ndugu zangu, kitu tulichokikosa ni hiki, alqanaa, ukinai. Ukiona umekosa kitu hicho, matatizo hayo ni lazima yaje. Kwa hiyo kwa ugonjwa huo utapata shida, unakereka, unakosa usingizi. Kumbe ungeweza kuenjoy sana kwa vitu ambavyo unavyo, lakini unakosa usingizi, unakosa raha kwa kukosa kanaa. Ni ugonjwa. Ukipata kanaa, ujue umekwisha tibu we maradhi ya uchoyo yatapona. Kanaa ni tiba ya kero za ndani ya moyo. Kanaa, kukinai, ni tiba ya chuki, kumchukia mwenzako kwa kupata we hujapata. Ndugu zangu, mtu aliyekinai anapata raha moja kwanza ya kuridhiwa na Allah, kwa sababu hatomshtaki Allah kwa viumbe. Ukiwa hujakinai unamshtaki hata yule anayekupa riziki kwa viumbe. Ulizwa vipi hali? Ah bwana, matatizo kweli kweli bwana, huyu Mungu mimi sijui hajaniona. Unamshtaki anayekupa riziki, anayekupa pumzi, anayekufanya uweze kuongea, unamshtaki kwa kiumbe ambaye hawezi wala kukusaidia. Kwa hiyo ukikinai utaridhiwa na Allah kwa sababu hutomshtaki Allah kwa viumbe. Utajikuta neema inakuzidia na nafsi yako imetulia. Mtu akikinai, ndugu zangu, hatochukia kama kuna position fulani hivi aliitaka sana ya dunia hajaipata, hatochukia. Hatujakatazwa kutafuta, lakini ambacho umekipata tosheka, ili uweze kufurahi na hicho umshukuru Mungu. Ndugu zangu, kukinai ni kufurahi mja kwa kile anachokimiliki, asiumie kichwa kwa ambacho bado hajakimiliki.